Julius Kivuyo.
Sauti yako hatuisikii.
Mimi ndio Julius Kivuyo. Ni yule juzi ulioniahidi kama hujapewa hela yako nije unipe. Mheshimiwa.
Aya, unadai wapi?
Nadai taasisi hii hapa cha kijiji cha Ngorbo.
Ipi? Eh?
Hii maabara iliyoko hapa kijiji cha Ngorbo.
Nani unayemdai? Maabara umeshajenga, unaidai maabara?
Namdai Thomas Moru.
Yuko wapi?
Namba zake siko hapa.
Hayupo hapa.
Haipo hapa.
Kwa nini hayupo? Thomas nani?
Thomas Moru mwenyekiti wa hiyo bodi.
Eh?
Ya hiyo bodi.
Mwenyekiti mstaafu. Na mwenyekiti wa sasa nani?
Mwenyekiti ya sasa ni kina Arsenal ndio wako hapa.
Yuko wapi?
Asha.
Unayemdai ni nani?
Namdai Thomas Moru.
Ndo nani? Yaani
Na mtendaji akata anafahamu hilo kero.
Aya, mtendaji wa kata yuko wapi?
Yuko hapa.
Aya, mtendaji, tunaomba hela yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Bwana Kivuyo ni mkazi wa kata hii. Alipata nafasi ya kusambaza vifaa vya ujenzi, umaliziaji wa chumba cha maabara zahanati ya Ngorbo. Zahanati ya Ngorbo alilipwa shilingi milioni 7, zikasalia shilingi milioni 2,597,000 kwa mujibu wa taarifa nilivyofuatilia baada ya kuahidi kwamba utarudi kushughulikia swala la bwana. Kwa hiyo ilitoa kiasi cha shilingi milioni 10, lakini katika umaliziaji baada ya ushauri wa wataalamu wa maabara na mhandisi, kiasi cha fedha ambacho kimepatikana kutoka taasisi ya Ngurumo ya Upako milioni 10 ilibasi mpaka kufikia milioni 10,597,000. Kwa hiyo salio la shilingi milioni 2,097,000 ndio deni halali nililolifuatilia kama mtendaji wa kata analolidai Bwana Kivuyo kamati ya ujenzi zahanati ya kijiji cha Ngorbo.
Ah, hilo deni halali imeshamlipa.
Hilo halikuwezekana kulipwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu baada ya deni hilo kubainika na nilivyofuatilia ilionekana kwamba akaunti ya zahanati haina fedha kwa sasa, zaidi ya kwamba tumetoa taarifa ofisi ya mkurugenzi kama kutakuwa na jinsi ya kusaidia, haijalipa
Wewe umesema kuna hela ilibaki, ilienda wapi?
zahanati. Si hakuna leo baki kwenye zahanati. Ni chumba cha maabara hapo.
Kwa hiyo nyinyi mnatumia maabara?
Tulikuwa na zahanati kwa na uhitaji wa yes.
Jibu swali, mnatumia maabara?
Imekamilika lakini bado matumizi yake kutokana na vifaa vya jengo lenyewe.
Imekamilika lini?
Zaidi ya miezi miwili sasa mitatu.
Na yeye ndo amejenga.
Yeye amesupply vifaa vya umaliziaji.
Sasa pesa yake mnamlipa lini?
Tunahusiana na ofisi ya mkurugenzi kama kutakuwa na utaratibu wote.
Juzi tulivyopita pale simliniambia diwani yuko wapi? Diwani, si ulisema kwamba pesa yake bango mmeliona na pesa yake ipo?
Tumeshawasiliana na ofisi ya mkurugenzi.
Juzi hapo mmeniambia pesa yake ipo na bango mmeliona. Na tena mkasema mlikuwa hamtaki hata anyanyue bango kwa sababu pesa yake mmeshamwambia mtamlipa, si ndio?
Mheshimiwa, taratibu zote ziko ofisi ya DMO kulipwa.
DMO tena.
Ni ofisi ya DMO ndio itatoa hiyo hela kwa sababu ni basti kwenye gharama za ujenzi wa maabara. Kwa
Ajuzi ulikuwa unanijibu juu ya kubasti, ulikuwa unanijibu juu ya hela yake ipo.
nilikwambia hiyo ni basti ya malipo baada ya kusupply material.
Eh? Unasema?
Nilikwambia ni basti ya supply ndio, na hela ingine
Ndio ulivyoniambia? Kwa diwani, sikiza brother. Tusitaniane. Mimi sio mtani wako. Mimi sio mtani wako. Umeniambia na nikaahidi pale kwenye mkutano wa katibu mkuu. Pesa yake iko wapi? Nyisi aliyeniambia amesoma bango la huyo ni nani?
ni wewe uliniambia hili bango mnalifahamu.
Aliyeniambia kwamba ninalijua ile bango na nimeisoma nani?
Ni mimi.
Na kwamba tumeshaongea naye nani?
Ni mimi.
Mliongea naye vipi?
Yeye anadai milioni 4.5, anatuwekea riba.
Mliongea naye vipi?
Tumeshampa maelekezo mara mbili, kwanza alete kimaandishi tuweze kufahamu deni lake.
Kimaandishi wakati mnachukua mizigo yake mbona mkuomba maandishi?
Anatakiwa kama anafanya shughuli za serikali awe na mkataba.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnapokea bila kuwa na document ya kwake.
Wasimamizi ni kamati ya ujenzi ya maabara ambayo sisi sio wajumbe.
Diwani nijibu. Mnapokea bidhaa bila kujua kama mna mkataba naye.
Taratibu za manunuzi wanajua watu wa manunuzi. Sisi ni wasimamizi tu kuhakikisha maendeleo.
Wewe juzi ulikuwa unajibu nini sasa?
Kwamba nilikwambia alishafika ofisi ya kata zaidi ya mara mbili akilalamikia hilo. Na mtendaji wa
Kwa hiyo unataka afike mara ngapi ili apate hela yake?
tayari sisi tumeshatimiza wajibu wetu kuijulisha ofisi ya mkurugenzi wa mlipe.
Alafu baadaye usimame jukwani uambie wananchi kwamba umepigania ujenzi wa maabara wakati unadaiwa. Yeye wanataka upate sifa kwa kazi ambayo hujaifanya.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, taratibu za ujenzi
Ni hivi. Ndugu wananchi, hawa viongozi wetu ndio maana nasema tutaendelea kuwapiga spana tu. Yaani wewe unataka sifa ya kwenda jukwani kwamba umejenga maabara, nimeleta maendeleo. Huyo aliye supply material ya kujenga hiyo maabara unaojisifia nayo anadai. Ni jukumu lake kwenda kwa mkurugenzi au kwenda kwa DMO?
ni jukumu letu sisi.
Kwa nini wewe usingesema jambo hili limefika kwangu, mimi ndio diwani na ndio mnufaika namba moja wa maabara, kwa sababu wanaoenda kutibiwa ni watoto na wananchi wa maeneo yangu ya utawala. Alafu wewe ungelichukua pale ili huyu siku nyingine akiona viongozi wakubwa anasimama kutoa ushuhuda kwamba namshukuru sana mheshimiwa diwani, nilikuwa nadai hela yangu, kanisimamia, nimelipwa. Leo bado anakuja tena.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hayo tumeyafanya na ndio maana nimekuambia iko kwa DMO.
Aya, basi tupe hiyo hela. Aya, mwite basi DMO atoe hiyo hela.
DMO amesimamishwa. Ajibu mkurugenzi.
Hela iko wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Halo? Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni kwamba leo tumediscuss katika management ni kwamba hizo fedha zipo kwenye kituo na kinachokosekana ni kwamba zile vifungu vya kutolea fedha, kwa ni kwamba baada ya mwezi huu wa 7 mwanzoni tutalipa hizo fedha kwa sababu vifungu hela zipo na vifungu vilikuwa vimebasti.
Yaani mwezi wa 7 tena?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na kwamba matumizi ya zahanati yalikuwa kwenye kituo, ile bajeti ilikuwa imebasti, kwa ni kwamba vile vifungu vya kutolea fedha.
Hivi hao wananchi ukiwaambia kubasti wanaelewa nini? Unajua mnataka kutengeneza lugha ambazo
Asante Mkuu wa Mkoa. Asante Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo kuna tairi huko imepasuka au ni nini?
Ni kwamba vifungu vya kulipia kwenye bajeti ya matumizi havina vina fedha, lakini haziwezi kutoa hizo fedha kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunaahidi kuanzia mwezi wa 7 mwanzoni tutalipa fedha.
Sasa kwa mfano huyu bwana amekopa na kwenye masharti ya mkataba wake mlimwambia kuna mambo ya vifungu kubasti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo swala lilikuwa kwenye facility baada ya kuona kwamba wao wameshindwa.
Yaani yeye aliyekuwa na supply mlimwambia kwamba kifungu kikibasti hatutakulipa.
Hapana, haikuwa hivyo.
Kwa nini hamfuati mkataba? Yeye akikiuka mkataba mnamvunjia mkataba. Kwa nini nyinyi hamfuati mkataba wenu?
Mkataba waliingia na kijiji au kuingia na halmashauri. Kutoka sisi ni kwamba ni na kamati ya ujenzi ya kijiji, sio halmashauri.
Kwani kijiji ni nini? Kwa hiyo kijiji na halmashauri nyinyi ni watu wawili tofauti.
Katika matumizi ya bajeti zao, bajeti za kijiji ziko
Sasa kwa nini unajibu swala la kijiji wakati wewe si wa kijiji?
tunajibu kutokana na kwamba tumemwambia tuchukue hilo deni lao kutokana na vifungu vilivyo tunaweza kuwalipia.
Huyu hapo sasa mwambie.
Naomba tutakulipa. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tulichukue.
Ampe microphone huyo mzee aongee.
Nasema hivi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shahidi ni mtendaji wa kata. Benki wananisumbua, silali usiku na mchana.
Na yeye ni shahidi juzi wakati akija kunikamata. Nitamwambia benki nimepeana nani hela yao kwa mkopo. Maana wamenipa mkopo. Aseme kama sio kweli.
Asante Mheshimiwa Mkuu, tunaahidi kuanzia kesho tunaenda kulipa mkuu. Kuanzia kesho tunaenda kulipa kuanzia kesho. Ndio. Yeah.
Mtendaji, benki wanamdai.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, benki taasisi ya NMB inamdai Bwana Kivuyo na mara kadhaa amekuwa akiwaahidi, na maafisa waliomhudumia walinipiga simu kwangu kujidhihirisha kwamba kweli kuna utaratibu wanaotafuta kwa ajili ya kulipa deni lao, hasa kwenye swala la marejesho. Kwa hiyo nathibitisha
Sasa wewe mtu aliyefanya kazi anadaiwa na benki. Hivi mnaona mna raha kabisa yani kufanya kazi hizi?
hatujisikii vizuri kabisa.
Sasa mpaka anakuja kusimama kwenye mkutano wa hadhara, maana yake sasa amefanya kila jitihada ili alipwe hela yake alipwi.
Ndio mkuu.
Sasa mkitoa ahadi leo mnaaminikaje kama nyinyi mmeshindwa kumlipa haki yake kwa wakati mpaka benki wanamtafuta? Kwa mfano, benki haina interest.
Inayo mkuu.
Kwa hiyo anayelipa interest ni nani?
Inarudi kwa Kivuyo tu.
Kwa nini abebeshwe mzigo kwa dhambi mliofanya nyinyi?
Mkuu, ni tatizo ambalo limejitokeza katika utekelezaji wa mradi.
Haya bana, sasa
Nakusikiliza mheshimiwa. Haya.
wewe
Ndio mheshimiwa.
uone kama mkurugenzi, watafute watu wa benki.
Ndio mheshimiwa.
Wewe ndio ujikomiti kwenye benki kwamba kesho nalipa pesa, na hiyo pesa ikishalipwa wao watu wa benki wapate pesa yao.
Sawa. Sawa.
Kwa kadi hapa hapa. Nakupa namba ya kadi ya account waekee wenyewe la hapo.
Mwatafute watu wa benki. Uzuri wa benki sasa hivi wamo ndani mle, kwa hiyo afisa mikopo hawezi kushinda kupokea simu. Mwatafute, mjieleze ya kwamba sisi tumechukua hili deni, tunamdai, anatudai, na kesho tunaanza process ya malipo. Kwa hiyo asipigiwe yeye, sisi tunaingiza hiyo pesa. Alafu inobaki mnamlipa haki yake. Anayefuata hapo.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.